Siku zote ukitaka kufanya jambo lolote, usiache kuchukua baraka za wazazi. Msemo huu unatufanya kufunga safari na kwenda kumtembelea mwanariadha wa mbio ndefu kutoka Tanzania. Vile vile pia ni sergeant katika jeshi la polisi la Tanzania. Ili kutaka kufahamu alitumia vyema baraka za wazazi wake ama la. Ungana nami mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki cha Athlete Realities. Mimi ni Zahara Abdullah.
Kwa majina naitwa Fabian Nelson Sulle, ni mzaliwa wa Mbulu, wilaya Mbulu mkoani Manyara. Nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1994.
Fabian Nelson alitueleza kiwango cha elimu alichosoma na kwa nini aliishia hapo.
Mimi shule ya msingi nilianza shule ya msingi shule moja inaitwa shule ya msingi Gehandu, ila nilisoma mpaka darasa la 5. Kutoka darasa la 5 nikahamia shule moja jirani pale, shule ya msingi Anthai. Nikaja kumalizia shule yangu ya msingi hapo. Mimi kuja kuhamia pale ilikuwa mwaka 2006 nilikuja kuhamia nilikuja kuanzia darasa la 5 shule ya msingi Anthai. Mimi nilifanikiwa kwenda shule ya sekondari, shule moja inaitwa Gehandu, na mimi sijabahatika kuendelea na elimu ya form 5, niliishia form 4 tu.
Ilikuwaje Fabian aliingia katika mchezo wa riadha ili hali shule aliyokuwa anasoma ilikuwa na michezo mingi?
Kiujumla mimi riadha nimekuja kuanzia wakati nimehamia tu ile shule ya Anthai nilipokuwa darasa la 6. Wakati huo kama unakumbuka vizuri ni wakati kipindi cha UMITASHUMTA ilipokuja kuanza. Sababu mwanzoni wakati nasoma shule ya Gehandu pale kulikuwa ni miaka ya 2005 kuja chini, kulikuwa hamna UMITASHUMTA wala UMISETA. Sasa kuanzia 2006 kama sikosei ndio wakati UMITASHUMTA ilipoanza shule za msingi. Kwa hiyo ndo shuleni kulikuwa kuna kipindi cha michezo, shule za jirani tunashirikiana, wanaanza kuchagua timu ya kuwakilisha kata. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nacheza mpira, nacheza volleyball, nakimbia. Baadaye nikaona mbona kwenye mpira, nikaona nilikuwa nimechaguliwa hata kwenye mpira. Naona sasa unaona mchezo wa riadha ulikuwa ndio mchezo mzuri sababu nilikuwa najitegemea. Naona ni rahisi sana mimi kuchaguliwa kuliko kwenye mpira.
Mwalimu wa michezo wa Fabian alipokelea vipi swala la yeye kujikita kwenye riadha pekee ili hali michezo mingine alikuwa anafanya vizuri pia?
Kiujumla mwalimu wangu wa michezo alifurahi sana sababu kweli kwenye riadha mimi nilikuwa ndio mshindi. Kwanza niliwakilisha vizuri shule yangu, nilikuwa mshindi wa kwanza. Tulipoenda ngazi ya kata, nikawa ngazi ya tarafa tena nikawa wa kwanza. Sasa kwenye kuchagua timu ya mipira, nyie mnajua kabisa sababu ile ni jopo la walimu wanakaa wanachagua. Kwa hiyo ikawa ni mpaka usubiri matokeo, sababu najua kabisa nikikimbia nikawa mshindi wa kwanza, wa pili, najua kabisa nimeshachaguliwa. Sasa kwenye mipira hujui kama jina litatoka, sababu ni jopo la walimu wanakaa, yani wale ni walimu, wale walimu wa michezo ndio wanachagua. Sasa mimi nikaona mchezo wa riadha ulikuwa ni mchezo mzuri, sababu najua kabisa nikiwa kwenye tatu bora tayari nimechaguliwa, nimewakilisha tarafa, naenda mpaka ngazi ya wilaya. Nikaona ni mimi ni vizuri nijikite kabisa kwenye mchezo wa riadha.
Zawadi huleta motisha katika mashindano yoyote yale, yawe ya watoto au watu wazima. Tunataka kufahamu kwa Fabian, je, kwa kipindi hicho alipata zawadi na ilikuwa ni ya aina gani?
Yaani mimi kiujumla kipindi cha UMISETA kweli hakuna zawadi. Mimi kilichokuwa kinanipa moyo sio zawadi. Mimi kilichokuwa kinanipa moyo ni kwamba ile kuchaguliwa kuwakilisha kata. Nakuta kata tunakutana na mashule mengi. Kwa mfano sisi kwenda kata, tukienda kwenye kata, kuna kata yetu ina mashule 5. Kwa hiyo sasa ikipambanishwa zaidi ya shule 5 ni wanafunzi wengi. Mimi kuja kuibuka kuwa mshindi wa kwanza na kuwa na kwanza ni ile ni furaha yangu ni furaha tu na furaha sababu hakuna zawadi kwenye mashule za msingi. Ni ile walimu wako wakifurahi, mwalimu anakuja kukupa zawadi yoyote, mara huyo kakupa pesa, huyo amekupa chochote kitu, ndio zawadi ambayo walimu walikuwa wanatoa. Lakini mimi kwa furaha yangu ni kwamba ile kushinda na kuchaguliwa kuwakilisha tarafa kwenda ngazi ya wilaya.
Baraka za wazazi ni muhimu katika kila hatua unayopiga. Fabian kwake ilikuwaje?
Kwa kweli wazazi, kiujumla wazazi wangu walikuwa hawana shida, sababu mimi nikawa nikiwaambia bwana, mimi nimechaguliwa naenda sehemu fulani, hawana shida, wananiunga mkono, wananipa mkono kabisa, wananipa hongera.
Mimi naondoka nyumbani na baraka za wazazi, ndio maana nakuwa nafanikiwa, nashinda kwenye mbio.
Changamoto hazikosekani katika kila jambo. Fabian ameeleza changamoto zake alizokutana nazo.
Mimi kiujumla, changamoto kwa mwanamichezo huwa ni kuumia tu. Japokuwa mchezo wa kukimbia hukutani na mtu huwa tunapata, na ni changamoto ya kwanza mimi nilichokumbana nacho ni injury tu. Yaani sababu kwenye mchezo wetu wa kukimbia wewe uko peke yako, kugongana inakuwa mara chache. Sasa huwa tunapata changamoto za misuli tu kuumia, ndio ile sasa una mazoezi unashindwa kufanya mazoezi vizuri, kutimiza program ya coach. Ndio changamoto kubwa ambazo huwa inanikuta mimi.
Fabian ametujuza mashindano aliyewahi kushiriki makubwa akiwa shuleni yalivyomnyooshea njia nzuri ya kupita kwenye maisha yake.
Mimi binafsi wakati nimeshafika form 2 nilibahatika kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo wakati huo nimeshaonekana kwenye mashindano haya makubwa, sababu nilishafika mashindano, nilishacheza mashindano ya taifa. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenye timu ya taifa nikaenda All Africa Games. Kwa hiyo likawa majeshi yakawa yananishawishi. Kila coach wa timu, matimu za jeshi, kila mtu ananishawishi, bana, ukimaliza shule njoo jiunge na jeshi. Ukimaliza shule jiunge na jeshi. Kwa hiyo mimi nilipomaliza shule mimi sikujishauri. Moja kwa moja nilipomaliza shule nikaenda kujiunga na jeshi.
Baada ya kumaliza mafunzo ya jeshi, Fabian aliendelea na riadha.
Ndio, sababu kwa vile mimi niliajiriwa kutokana na michezo, kwa hiyo huwa nikapewa fursa nikawa nafanya mazoezi, sababu kuna mashindano ya majeshi. Sisi kuna mashindano ya majeshi ya Afrika, kuna mashindano ya majeshi ya hapa nyumbani, kuna mashindano ya majeshi mengi. Kwa hiyo mimi huwa ninapewa muda wa kufanya mazoezi. Ndio maana hata mimi sasa hivi unaniona nafanya mazoezi. Tunajiandaa na mashindano mengi mengi ya majeshi mengi, kuna mashindano mengine mengi ya kuwakilisha nchi.
Ukipenda kitu lazima ufanye bidii ili kufanikisha ama ukipate. Hivyo ndivyo Fabian alivyotujuza mashindano aliyoshiriki baada ya kumaliza mafunzo ya jeshi.
Mimi mashindano yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2014 nilipomaliza tu kozi. Sikumaliza hata miezi miwili. Moja kwa moja nikaitwa kwenye timu ya jeshi, jeshi la polisi. Ilikuwa tunaenda mashindano ya Sarpcco Game inafanyikia Namibia, ilikuwa inafanyikia nchini Namibia. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru Mungu, nilipomaliza tu kozi nimekaa miezi mitatu, moja kwa moja nikajiunga na timu, nikaenda kukimbia mita 5,000, mita 10,000, hizo mbio zote nikashinda, na cross country ambayo kipindi hicho ni kilomita 12, zote nikashinda.
Kushiriki kwake kwa mara ya kwanza mashindano ya kimataifa, Fabian alitueleza jinsi alivyokuwa anajisikia.
Kiujumla yani nilikuwa nafurahi, lakini huko wakati nafurahi huko huko naendelea kujiuliza hivi inakuwaje, sababu nawakilisha nchi, nawakilisha jeshi. Unajua Tanzania tuko watu wangapi? Huku huku nimefurahi, lakini kuna muda inafika ule furaha inaisha ghafla, nasema sasa inakuwaje kule nikifika, je nikiachwa? Bwana, lakini najiamini kwa asilimia fulani, nilikuwa najiamini kwamba nimefanya mazoezi, sababu nilikuwa na makocha wazuri. Nasema hapa lazima nitakimbia, yani lazima nipate medali. Kuna medali zinakuwaga tatu kwenye mbio. Nikasema hapa piga huwa nipate hata moja basi, hata nimwache hata moja. Baadaye tunapoenda babaki mita 600 nikajaribu kuondoka, wakakatika. Kwa hiyo nikashinda hiyo mbio. Ikawa ndo nikafurahi sana, furahi sana pia viongozi wangu wa jeshi wakaja wakanipongeza, sababu ilikuwa yani kwanza mimi mwenyewe kwa siamini kwamba yani mpaka namaliza ile mbio, yani siku hiyo nilifurahi sana.
Katika mashindano ya cross country ya dunia ya mwaka 2014, Fabian alieleza mashindano hayo yalivyokuwa changamoto kwake.
Yani kiujumla yale mashindano sikushinda, sababu mashindano ya cross country kwanza ni mara ya kwanza kushiriki mashindano makubwa yale ya dunia. Mashindano yale yana vikwazo. Lakini tofauti na vikwazo, kweli kiwango changu bado kilikuwa kidogo, si unajua ndio mara ya kwanza unashiriki mashindano ya dunia. Ukiambiwa cross country kuna umewekewa matope njiani, umewekea magogo, ila nashukuru Mungu nilikuwa namba 32 kwenye mashindano yale ya dunia, ilikuwa yanafanyikia China huko. Ilikuwa Kwangu mimi nasikitika, nikasema mbona nimeachwa sana, sababu wakati huo wakati mashindano ya taifa yalipofanyika hapa nyumbani, mimi nilikuwa mshindi wa kwanza kwenye haya mashindano, tulichaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa. Lakini sasa tunapokimbia, nilipofika kule, tulipokimbia mimi nilikuja mtu wa 32, nikawa nikasikitika. Wakati huo nakumbuka kocha ambaye nimeenda naye akasema, wewe usisikitike, kwa vile ni mara ya kwanza, twende tukajipange upya, tunaweza kufanya vizuri mashindano mengine.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Fabian alieleza vitu alivyojifunza katika mashindano hayo.
Kikubwa nilichokijifunza kule ni viwango tu, wametuzidi viwango, sababu unaona kama mwenzako tangu mbio inapoanzishwa tu inapostatiwa, wenzetu walituacha. Kwa mfano kama sisi wale wa Tanzania tulioenda wametuacha, nikiwepo na mimi nakimbiza toka mimi tangu mbio inaanza mimi na kiki, nikasema mimi bado sana, bado sana, sababu nikajua kabisa lazima nikajipange nianze tena kufanya mazoezi upya.
Nafasi ya 32 aliyopata katika mbio za cross country ya dunia ilimletea baraka tena kwa upande wake.
Kweli nilipomaliza yale mashindano, nilipokuwa mtu wa 32, mimi nikawa nimesikitika, kumbe mimi ni kutokujua, kumbe nilikuwa tayari nimeshajiweka kwenye viwango fulani. Nikawa nikazidi kupata mialiko. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani, kocha wangu akaanza kunitafutia mbio, na kweli mbio sasa ikawa inapatikana, sababu nimeshaonekana, sababu wale wenzetu wanaangalia kwamba mtu, kwa sababu huwezi pata mialiko kwenda nje bila kuonekana kwanza. Nikawa nikapata mwaliko, nikawa naenda Japan. Nikaanza kujifua kweli kweli. Kwenye haya mashindano nilikuwa nimealikwa kwenye half marathon. Nilipoenda hiyo mashindano nikaja kuwa mshindi wa pili kwenye half marathon. Akawa mshindi wa kwanza akawa kutoka nchi ya jirani hapo Kenya, nikaja wakafuata wa pili.
Fabian alimwelezea kocha wake ni kocha wa namna gani na yuko vipi katika upande wake.
Mimi kocha wangu anaitwa Afande Rogati. Ni kocha wangu ambaye ni kocha wa timu yetu ya polisi. Kwa hiyo ni kocha wangu, lakini kocha wa wote. Lakini sasa ndio mimi namsikiliza. Ndio kocha ananipa mimi program, ndio anayenifanya nionekane, ndio anayenifanya sasa hivi niende kwenye mashindano makubwa makubwa duniani.
Ukiwa una mambo mengi lazima upangilie muda. Hivyo basi, Fabian alieleza namna anavyogawa muda wake kwenda katika mchezo wa riadha, vile vile katika upande wa jeshi la polisi.
Kiujumla kazi zote tunazifanya, ila wakati najiandaa na mbio huwa sisi tunaruhusiwa kabisa. Tunafanya mazoezi kwa sababu tunajiandaa na mbio fulani. Kwa hiyo kama kipindi hakuna mbio tunafanya kazi za jeshi la polisi, sababu tumeajiriwa, tumepiga kozi. Kwa hiyo muda wote sisi tuko fiti.
Katika kitu chochote anachofanya mtu, huenda kuna kitu kilimvutia zaidi. Fabian ameeleza kitu kinachovutia zaidi katika mchezo wa riadha wa sasa, tofauti na zamani.
Mimi kwa mtazamo wangu mimi naona sasa hivi mchezo ni ajira. Kwanza mchezo. Sababu gani? Kila mashindano hapa inayofanyika hapa nyumbani yana zawadi tofauti na zamani. Zamani sisi tukiuliza waliotutangulia wanakuambia ukienda kwenye mashindano zawadi unapewa soda ya Coca. Ukimaliza mbio wale washindi wanapewa soda ya Coca wanakunywa, ndio zawadi yao. Sasa hivi mashindano ni pesa. Unaposhinda, ukienda mashindano yote hapa nyumbani, unaposhinda unapewa kitita. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanafanya mazoezi muda wote, watu wanajiandaa. Unapoona sasa hivi ndio maana hapa unaona kuna watu wamekaa kambini hapa Arusha muda wote, mtu anafanya mazoezi, yaani hiyo ni kama kazi yake, ni kwenda anafuatilia mashindano. Leo yuko Dar es Salaam, kesho kuta yuko Dodoma na anakusanya hizo pesa, ndio hizo hizo pesa kinamweka kambini hapa. Analipa kodi ya nyumba, ndio hiyo hiyo inampatia chakula, ndio hicho hicho hiyo hiyo hela analipia. Yaani anajilipia kila kitu, hadi viatu, labda niseme na nguo za mazoezi.
Bado historia ya Fabian haijaisha na kusi uendelee kufuatilia Athlete Realities kwa ajili ya sehemu ya pili ya makala hii. Je, Fabian alishiriki mashindano mengine? Na je, ana medali ngapi? Vipi kuhusu familia yake? Na maanisha mke na watoto. Yote hayo utafahamu katika sehemu ya pili ya makala hii. Mimi naitwa Zahara Abdallah.